Tuangalie jinsi gani unaweza ukajiunga na Upwork. Hii hapa ni Upwork. Ukisearch Google ukasearch Upwork utaletewa link ambayo unaweza ukaiclick. Hii link ukiclick itafunguka, ukishafungua hiyo linki utaona hapa kwamba imefunguka. Hii hapa ndo website ya Upwork. Hii ndo website ya Upwork, ambapo ukiangalia hiyo website ya Upwork kuna kazi nyingi ambazo kuna kazi za IT and development, kuna kazi za design and creative, kuna kazi za AI, kuna kazi za sales and marketing, kuna kazi za writing and translation, kuna kazi za administration and support, kuna kazi za finance and accounting, kuna kazi za sheria, kuna kazi za HR, kuna kazi za engineering and architecture. Kwa hiyo kama naamini wewe unaangalia video yangu hii, ni wewe unatafuta kazi, unatafuta kazi. Kwa hiyo unatakiwa ujiunge kama freelancer, unatakiwa ujiunge kama freelancer, ambapo najaribu kuonesha kazi ambazo unaweza ukachagua wakati unajiunga huku Upwork. Kazi ziko nyingi sana ambazo unaweza ukaamua kuzifanya. Sasa hii ndio website yenyewe. Ukiangalia hapa kuna hii title, kuna find Upwork, find talent. Hapa ni kwa wale watu ambao labda wanahitaji kuajiri. Find work hapa ni kwa freelancers ambao wanatafuta kazi. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukajiunga Upwork. Kwa utakachokifanya utaklik hapa sign up kama hauna account. Kama una account usitengeneze account mbili, tengeneza account moja kwa ku click sign up. Ukisha click sign up itakuleta hapa. Kuna, nimekwambia watumiaji wa Upwork wapo aina mbili. Kuna client, yeye huyo client anaenda kutafuta freelancer wa kuajiri au kuwapatia kazi. Huyo client anatafuta freelancers wa kuajiri au kuwapatia kazi. Alafu kuna freelancer ambaye anatafuta kazi. Kwa hiyo sisi hapa tunatafuta kazi. Kwa hiyo uta click apply as freelancer. Kwa hiyo kitu utakachokifanya hapa utaweka, kama una Google account katika simu yako uta click continue with Google. Kama hauna Google account utaweka jina lako. Unaweza ukaweka jina lako, labda jina lako ni James, labda James Kila. Baada ya hapo utaweka email yako ambayo unaitumia. Mfano mimi nina email nyingi, nitatumia email hapa, nitatumia hii hapa email yangu moja hapo hii hapa. Utaweka email yako. Baada ya hapo utaweka password, utaweka password unayoitumia, utaweka password yako. Mfano mimi hapa naweza nikaweka nitaweka password yangu. Baada ya hapo nitachagua nchi. Kama nitakuwa Tanzania nitachagua labda Tanzania. Kama nitakuwa Kenya nitachagua Kenya. Kama ni Uganda nitachagua Uganda. Kwa hiyo nitakliki, nitachagua create my account. Nikishachagua create my account, nitakachokifanya nikishachagua create account nitaambiwa kwamba your account has been created. Kwa hatua itakayofuata hapa ni nitafungua, yes, kwa tuone watanitumia email ambapo watanitumia linki kwa ajili ya kulogin. Kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu. Nikienda kwenye email yangu watanitumia link ya kuverify kama hiyo email ni ya kwangu.
Kwa hiyo nitacopy link ambayo wamenitumia, nitaenda kwenye email yangu, nita click verify email. Kuna link wananitumia, nita click verify email. Nikisha verify itakuja hapa, itafunguka akaunti yangu. Nita click verify, nikisha click itafunguka your account is verified, then ndo tutaendelea na hatua nyingine. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kufungua akaunti. Sasa hapa tunakuja kujaza taarifa zetu. Hii hapa inachukua kuanzia dakika 5 mpaka 10. Kwa hiyo ni jinsi ya kutengeneza akaunti yako ya Upwork, ambayo hiyo akaunti itakusaidia kuweza kupata au kutafuta kazi za freelancing ambazo tutakuwa tunazifanya. Kwa hiyo kama ndo unaanza, unaweza ukasema I'm brand new to this, utaklik hapa, au unaweza ukasema I'm expert. Utachagua I'm expert ili iwe rahisi kukamilisha. Ukishachagua I'm expert, watakwambia what's your biggest goal for freelancing? Utasema pata income. Utachagua nani moja kwamba to get experience for full time I don't have. Utachagua to earn my main income. Uta click next. Baada ya hapo watakuuliza swali lingine, how do you like to work? Unasema kwamba unachagua zote mbili kwamba nitakuwa natafuta opportunities, pia nitakuwa nauza packages. Alafu unasema kwamba I'm open to contract, kwamba hii inamaanisha kwamba to find opportunities ni kwamba naweza nikaingia hapo nika search au nikatafuta kazi mimi mwenyewe, nikishatafuta kazi ninazifanya. Hapa naweza nika package kazi zangu, kwamba naweza nikasema kwamba mimi nitakuandikia articles ya maneno 500 kwa shilingi kadhaa. Client anakuja au mteja anakuja analipia, anafanyia kazi. Pia kuna direct contract ambazo ninaweza nikamtumia mteja akanipa kazi moja kwa moja. Kwa baada hapo nita click next, create profile. Tutaendelea kujibu maswali mengine. Kwa hiyo how do you like to tell about yourself? Kwa hiyo hapa kuna taarifa ambazo unatakiwa ujaze. Mfano unaweza kama una profile ya LinkedIn ambayo imejazwa vizuri taarifa zako unaweza ukajaza, au kama una CV yako unaweza ukajaza, lakini kama hauna hivyo vyote unaweza ukajaza manual hizi taarifa zako, ambapo utajaza taarifa zako zote kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa mfano hapa wanatuuliza kwamba tujaze skills zetu, kwa sababu mimi hapa labda najaribu kutumia skill ya labda admin support, nitaweka data entry, visual assistance, project management, market research au project management, au naweza nikaitoa nikaweka hii. Nita click next, nitaulizwa nieleze what work are you here to do. Kwa hapa nitachagua skill, naweza nikachagua data entry, nikachagua transcription, nikachagua visual assistance, nikachagua academic research, nikachagua market research. Nita click next. Baada ya hapa add title to the word, nitaandika hapa naweka title ambayo itakuwa inaonekana kwenye profile yangu. Naweza nikaandika kwamba anaweza nikaandika visual assistance, visual assistance. Okay, nikaandika hivyo, nita click next. If relevant work experience, unaweza ukaweka labda experience ya kazi yako, unaweza ukaongeza hapa labda kwamba visual assistance, labda nilikuwa visual assistance nikafanya kazi katika kampuni ya Labda naweza nikasema Victoria Agency, location hii hapa ni Tanzania, Tanzania country, location labda Mwanza, country naweza nikaweka Tanzania. Start date labda nilianza February 2023 nikamaliza March 2025. Andika description, I was visual assistance for Victoria Agency Company. Huu ni mfano, inaweza unatakiwa weke vitu ambavyo kwa hapa unaweza ukawa unaongeza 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 unaongeza. Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza, nita click next, nitaongeza elimu yangu, labda elimu yangu nimesoma UDOM, University of Dodoma, Dodoma, University of Dodoma. Bachelor labda nimesoma bachelor labda nimesoma Bachelor of Business Administration, field of study business, nitachagua business. Date attended labda nimesoma labda kuanzia 2019 mpaka 2022, labda 22. Description hapa naweza kaweka maelezo kidogo kwamba I studied business. Nita click save, kwa nita click continue, nitaongeza language, labda naweza nikachagua fluent, naweza nikachagua hapa yes, naweza nikachagua add language, select language hapa nitachagua English. Okay, English. Let's say Swahili. Swahili education level is basic, conversational, fluent. English hii hapa conversational. Kwa naweza nikaongezea lugha nyingine kama ni Kichina, kama ni Kifrench, kama ni nini, nitaongeza hapo. Baada ya hapo, tell us about yourself. I will help my client with visual assistance work. Mfano naweza nikaongezea hapo kwamba okay, natafuta maelezo namna ya kuandika hapo. Unatakiwa uweke bio ambayo inaelezea kitu unachoweza kukifanya. Mfano kama wewe ni social media manager, kama ni graphic designer, kama ni chochote kile unachoweza kufanya, chochote kile unachoweza kukifanya unakiwekea hapo, unakiweka hapo. Nitaweka tu maelezo yangu ambayo nahisi kwamba yataweza kumshawishi mteja wangu, yataweza kumshawishi mteja. Baada ya hapo nita click next.
Nikisha click next nitaweka hourly rate, naweza nikaweka $15 per hour. Baada ya hapo nita click next. Hapo kwenye next na maana itakuwa ni almost nimekamilisha. At least when you checked, nitaweka tarehe ya kuzaliwa, naweza nikaweka labda nimezaliwa 96 April, dates nikaweka labda tarehe 10, country Tanzania, state address nitaweka address yangu labda Dodoma. Naweza nikaweka Kizota Kuungu Dodoma, City Dodoma, Dodoma State, Dodoma Tanzania, State Province, zip code naweza nikaweka 478. Phone number nitaweka namba ya simu, labda naweza nikaweka okay 069 0693 880 325. Taweka hiyo namba yangu okay. 325. Baada ya kuweka namba nita click review ya profile. Inatakiwa ni upload profile photo. Kwa ngoja niandae picha hapa kwa ajili ya kuupload. Kwa nita upload picha yangu ambayo itakuwa inaonyesha mfano. Kwa tujaribu kuupload picha. Picha inatakiwa ina size ndogo tu. Kuna kiwango cha picha, unatakiwa upload picha yako ambayo ni professional. Usi upload picha ukiwa unafanya mambo ya ajabu. Picha yangu mfano hii hapa. Baada hapo nita click add photo, nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo nita submit profile yangu waweze kuireview. Nita submit profile yangu waweze kuireview. Baada ya hapo nita click submit profile. Kwa hiyo hapa nakuwa nimemaliza. Nakuwa nimemaliza tayari kutengeneza akaunti yangu. The account is current and review. Kwa hiyo baada ya hapo natakiwa ni upload ID. Nikisha upload ID account yangu itakuwa sawa. Baada ya kuwa sawa, kitu ambacho natakiwa kufanya, natakiwa niongeze hivi vitu: education, video introduction certificate. Nikisha viongeza ndo account yangu itaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo baada ya kutengeneza account, unaona hapa kuna kazi nyingi zinakuwa zinakuja, kama nilivyosema kwamba kazi nyingi zinakuwa zinakuja baada ya wewe kutengeneza account. Kama unahitaji kujifunza zaidi jinsi ya kupata hizi kazi, jinsi ya kutuma proposal, jinsi ya kufanya maombi ya kupata yes, kuandika proposal, kupata hizi kazi, kufanya marketing, kupata wateja huko Upwork, nitafute kwa WhatsApp number 0693880325. Nitakupatia kozi kwa ajili ya kusaidia kuweza kujifunza kwa haraka. 0693 880 325. Nimeweka maelezo hapo kwenye description, unaweza ukabonyeza link kwenye description ambayo itakuleta moja kwa moja kwenye profile yangu. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza akaunti yako ya Upwork na kuweza kutafuta kazi Upwork. Hii ndo hatua nyepesi sana ambayo ukiwa na vitu vyote Nakushauri utumie PC, utaifanya kwa haraka sana. Usisahau kunitafuta na kuangalia video nyingine zinazoongelea kuhusu Upwork. Hapa kuna kazi nyingi za virtual assistants kulingana na nilivyojaza taarifa zangu kule. Kwa hiyo unaweza ukatumia huu mfano kwamba ukiweza kujaza profile yako vizuri utaona kazi nyingi kulingana na taaluma yako. Maelezo nimeweka hapo kwenye description. Pia kama unahitaji huduma nyingine kama Canva, CapCut na ChatGPT, nitafute WhatsApp, tutakusaidia.